Baba man, karibu sana.
Sawa sawa sasa.
You're well?
Sawa. As well as you can be.
Eh?
As well as you can be.
Yes.
Sema sema sema. Sawa.
Rais William Ruto leo Jumatatu amekuwa mwenyeji wa Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga. Mkutano kati yao umefanyika katika Ikulu ya Mombasa na kuhudhuriwa na Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki. Hii ni mara ya kwanza kwa Raila kujitokeza hadharani nchini baada ya kubwagwa katika kinyang'anyiro cha kugombea uenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC katika uchaguzi uliofanyika Februari 15 jijini Addis Ababa, Ethiopia.
East, West, North, South, home is best. I feel very, very happy and delighted to be back to Kenya after what we went through. And I want to thank everybody. I want to thank you, the President, the Deputy, the ministers, the leaders, and Kenyans generally who traveled with us this journey across the length and the breadth of the continent of Africa.
Mahmoud Ali Yusuf wa Djibouti ndiye aliyeibuka mshindi wa uchaguzi huo. Rais William Ruto alikuwa mstari wa mbele kumnadi Raila kwa viongozi wa nchi za bara la Afrika, akimsifu kama mtu aliye na ujuzi na tajriba ya kipekee ya kuliongoza bara la Afrika kwenye wadhifa huo.
This morning, we take the opportunity to thank everybody who made a contribution, big and small, to the candidature that was put forward by Kenya of Prime Minister Raila Odinga. I wish to thank my brothers and colleagues across the continent of Africa for their show of solidarity and the support they extended to Kenya and to Raila Odinga as he put forward his candidature, and also thank them that when it became necessary that we make the decision not to have a stalemate and not to end up with a situation where there would be no chair, they also made the patriotic decision to support whoever eventually won.
Kwa upande wake, Raila alifanya kampeni kali akitembelea mataifa takriban 49 barani humu kutafuta uungwaji mkono. Ila licha ya juhudi zao, Raila alitemwa na Yusuf ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje wa Djibouti katika hatua iliyowagawanya Wakenya. Katika Ikulu ya Mombasa, Raila amesema atatafuta ushauri wa chama chake cha ODM juu ya mwelekeo wa kuchukua baada ya kushindwa kwenye kinyang'anyiro cha AUC.
I'm back home here. I'm going to meet with my friends, my supporters, and I'm going to consult widely what's going on forward. And in due course, we are going to announce our way forward. So we'll give a way forward very, very shortly.
Katika chama chake cha ODM, migawanyiko imeshamiri huku mrengo mmoja ukiunga mkono serikali ya Rais William Ruto kwa dhati na mwingine ukiikosoa vikali. Katika hotuba yake mbele ya rais, Raila amesema yuko huru sasa na hivi karibuni atatoa taarifa ya mwelekeo wake wa kisiasa. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.